Tanzania, burudani isiyoumiza. Usajili rahisi, odds kubwa, huduma kwa wateja 24/7, malipo ya haraka. Cheza sasa www.parimatch.co.tz.
Naweza kusema kwanza ni wapongeze wachezaji wangu. Mchezo haukuwa rahisi, mchezo ni mgumu. Ukiangalia kwamba Yanga alipoteza game ya kwanza, lakini niwapongeze, walifanya kile kitu ambacho mimi nimewatuma wakafanye. Kimsingi naweza kusema bahati imeokoa Yanga leo baada ya kuwa tuko mbele kwa magoli mawili, makosa ambayo alifanya golikipa wangu yameweza kuwapa magoli ya kusawazisha, lakini yote kwa yote huu ndio mpira. Kupata pointi moja katika uwanja wa ugenini kwa klabu kama Yanga, kwangu mimi nafikiri ni kazi, sio kazi rahisi, ilikuwa ni kazi ni ngumu, na niweze kupongeza wachezaji wangu kwamba tumeweza kufanikiwa kile tulichokifuata Dar es Salaam. Na mimi mara nyingi huwa napenda kuiangalia timu kabla sijacheza nayo. Kwa hiyo nimekuwa nikiwaangalia sana Yanga na wamekuwa hawabadiliki, wanakuwa wanakuja na type moja, ndio maana mimi nakuwa naweza kuwadhibiti sana. Kwa hiyo niliweza kuangalia katika game zao zote na ndio matokeo ambayo nimepata leo. Nafikiri walikuwa na bahati, lakini nilikuwa naondoka na pointi tatu zote hapa. Nafikiri mpaka unafungwa goli ni makosa aliyofanya wachezaji ambao yalikuwa ni makosa ya kizembe sana ambayo mimi sikuyatarajia, ambayo yalikuwa ni ya mapema sana. Nafikiri kwa goli ya dakika 6, kitu ambacho nilikwisha waambia tusikuruhusu magoli ya mapema. Kwa hiyo kitu kile ndio kilichoniuzi na kuweza kueleza, lakini nashukuru Mungu alinisikiliza na kuweza kurekebisha makosa ambayo aliyafanya. Sababu of course wachezaji tayari tulikuwa tunaongoza 3-1 na wameona tumefungwa magoli mawili marahisi sana. Kwa hiyo nafikiri karibuni robo tatu ya wachezaji wengi kama walikuwa wanatoka mchezoni kuona kwamba tumefungwa magoli rahisi. Kwa hiyo nisingeweza kuongea nao, tungeweza kufunga magoli zaidi kwa sababu tayari kwa shaanza kutoka mchezoni. Kwa hiyo nilichokuwa naambia Kaeza kwamba game bado inaendelea. Cha msingi ni kwamba lazima tupambane, tuhakikishe hata kama tukupata pointi tatu basi tupate hata pointi moja.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.